Match I think tutarekebisha mistakes zetu na tunajua kila kitu itakuwa poa.
Yes, the results are from NSL matches that were played yesterday. Now let's go to grassroots of football development, and 48 teams are participating in this year's edition of Masengeli Cup in Trans Nzoia County. And yesterday we had Chepkasa Junior share spoils with Saboti combined, as Royal Starlets also settled for a point against Talent Queens.
Tumefurahia kukongamana pamoja kwa mashindano ya Masengeli Cup. Sisi kama vijana wa Mengo tunafurahia mheshimiwa kukuwa na sisi karibu, kutusaidia kwa hii mashindano, kutuepusha na vitu mingi, tusijihusishe kama na wizi nyumbani, madawa za kulevya na mambo mengine ambayo hayafai. Hii mpira imetukibisi kama vijana.
This is the fourth edition of the tournament. He has nurtured a lot of talent. Apart from that, pia amesaidia the youths around here. Like for now, I'm very sure most of the youths have not engaged in drug abuse and hizi machanga changa area. Wako hapa, they are nurturing talent, and it's a good start because even next year most of the girls here and the boys, the juniors wanatoka, they are from high school, so next year it's like they are preparing for the next year's season.
Huu likizo imekuwa ndefu pia kwa vijana, na imekuwa vyema yeye kukuja na mbinu ya kuwezesha vijana pia kukuza wao kwa talanta ya uchezaji huu. Pia tournament, tumeshukuru kwa hiyo tournament pia, kwa sababu kupitia hiyo tournament vijana wamejitokeza kwa wingi ili pia kuonyesha kwamba wana talanta za uchezaji.
Tuko na timu 32 za wanaume, alafu tuko na timu 8 za kina dada, alafu tuko na timu 8 za watoto wa umri wa miaka 15, ambapo tuna target watoto wadogo ambao wanaweza kukuza vipaji vyao kufika viwango vya kimataifa. Kwa hivyo mchezo huu unapigwa kwa siku 6, ambapo utakuwa katika makundi, alafu tutakuwa na raundi ya 16 kwa timu zile kubwa za wanaume, lakini timu za vijana wadogo wale wa miaka 15, kuna zile za kina dada, wao watapiga tu kwenye group stage, alafu wataingia semis direct.
Tuna maono ya kwamba michezo hii haitabaki katika sub county level, itapanda mpaka ngazi za county yote katika sub county tano ambazo tuko nazo katika kaunti hii, zote zitahusika katika michezo yake ya tournament.
Let's now move.